MCHOME MAPOVU.
Yes, of course.
Maendeleo hayana chama.
Yeah, today I'm so happy, I'm so glory, I'm so proud of it. Wananchi to be the champion of 13. Yeah, of course.
Mbona mpaka Kiingereza leo?
Yeah, of course, of course. Today I'm so happy. Yeah, maendeleo hayana chama.
How do you see the game today?
Today is so game is so tough, it's so tight, but quality imeamua matokeo. Yeah.
MCHOME, how do you feel to be the champions of the season?
Ushindi ni wao, tunasherehekea wote. Tuongee bana Kiswahili.
Sawa sawa MCHOME, kwanza niambie unajisikiaje baada ya kumuona mtani wako amechukua kombe mara tatu mfululizo?
At the same time inauma, kuna wakati una enjoy kwa sababu sisi wote ni wamoja na furaha ni yetu sote, kombe lao tunafurahi sote, hatuna muda wa kuumia.
Bwana we. Kimeendelea nini leo?
Huko KMC labda tumshukuru sana goalkeeper, amekuwa na mahaba.
KMC.
Goalkeeper wa KMC amekuwa familia, amerudisha furaha ya wanasimba, ameturudisha nafasi ya tatu pale pale. Yale ni mapenzi mazito sana. Umebakia mchezo wa mwisho. Nitumie fursa hii kuambia Azam kiwango chao kinajulikana. Azam kiwango chenu kinajulikana.
Bwana we.
Mimi nitawafuatilia hatua kwa hatua. Hamwezi kumfunga Yanga mkashindwa kumfunga Geita Gold. Azam niko na nyie shoda to shoda. Kama Simba anastahili kucheza shirikisho msimu ujao, Azam msilete huruma. Kama Simba ana deserve kwenda kombe la UMITASHUMTA, tuacheni huko huko ili tujifunze. Kama tuna deserve, hatutaki mapenzi.
Bwana umemwona Aziz Ki lakini
Bana, hii vita ni ngumu. Sema mechi ijayo nadhani Aziz Ki anaweza akashinda hii bato.
akashinda. Leo unamuona kabisa.
Kwa sababu itabidi mechi ijayo iwe ya kwake. Yaani Aziz Ki lazima ashinde hii vita, namwamini.
Bwana, timu yako hali yake sasa hivi ikoje?
Hali yetu sisi nafasi ya tatu na naamini tu,
Ya tatu, kwani huoni matumaini ya nafasi ya pili?
hadi huruma ya Azam.
Mbona kama pressure MCHOME?
Mwanangu sikiliza.
Mbona kama moyo unadunda?
Mimi nikwambia kitu kimoja. Simba ikienda shirikisho, mimi nabaki klabu bingwa.
Nini?
Simba ikienda shirikisho, mimi nabaki klabu bingwa.
Bwana we.
Siwezi kushabikia shirikisho. Siendi mimi.
Umeona vibe la mtani wako?
Vibaya mno, vibaya mno.
Sijakuona ukijumuika nao.
Hapana, mimi ni Simba.
Si maendeleo hayana chama.
Hawezi, wanaogopa kwamba sisi twende.
Twende bwana, maendeleo hayana chama. MCHOME ameniambia anaenda kucheza na watani zao leo hapa, na yeye amekuja kuandika historia yake kama shabiki wa Simba Sports Club.
Bana.
Nenda kajumuike. MCHOME anaenda kujumuika. Cheza MCHOME, cheza. MCHOME ameniambia
Niwaambie tu kitu kimoja. Sawa. Mimi nawakilisha wana Simba. Ushindi ni wetu sote, msiumie. Ubingwa ni wetu wote. Ubingwa ni wetu wote. Ameshinda Yanga, lakini tunasherehekea wote. Msiwe na mashaka. Nipo uwanjani nawakilisha. Umo imeisha hiyo. Imeanza mwanangu, imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Mwanangu, imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Ameisha.
Simba akijichanganya Benjamin Mkapa. Simba akijichanganya Benjamin Mkapa.
Ameisha.
Ameisha.
Yaani mimi naomba Mungu nafasi ya tatu, nafasi ya pili tukija na Yanga anatupasua tena. Umeelewa? Nafasi ya pili tusililie. Yanga bado yuko vizuri. Yanga bado yuko vizuri.
Sauti imekauka kwa ajili ya furaha.
Tunashangilia.
Bwana we.
Yaani tukigombania nafasi ya pili, ngao ya jamii tunaye Yanga atatupasua tena. Tusitamani nafasi ya pili kabisa.
Kwa sasa hivi unavyoiona Simba, nani hapo akapambane naye?
Viongozi
Namaanisha hivi, kwenye ligi Simba akashindane na nani?
Azam ametuacha, Yanga ametuacha. Kuanzia nafasi ya 4 ndio type yetu.
Bwana we.
Hawa wawili sio wako juu. Sikiliza, tumeanza ligi point 0. Yanga ametuacha point 10 na Azam ametuacha kwa magoli. Tafsiri yake size yetu ni huku chini. Nakwambia tena, msimu ujao Simba mateso ni zaidi ya haya. Umesikia engineer aliposema?
Bango wanaenda kuliweka wapi? Nani Msimbazi. Yaani huyo mchezaji wanaenda kumtangaza Msimbazi.
Pale pale.
Pale pale kwetu, sijajua ni nani. Naamini msimu ujao mateso itakuwa balaa.
Bwana Mchome, mimi nikushukuru sana. Hongera kwa ushindi, kwa furaha namaanisha.
Furaha.
Lakini pia pole kwa mtani wako kuchukua kombe na kumaliza ligi nafasi ya kwanza.
Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Azam, mimi niko na nyie shoda to shoda.
Bwana
Kiwango chenu tunakijua.
Shukrani.
Pamoja sana.